God cannot use you the way you are. He will call you the way you are. But he cannot use you the way you are. Kama wewe ni jambazi, njoo vile ulivyo. Kahaba, njoo vile ulivyo. Mwizi, njoo vile ulivyo. Mtu wa tamaa, njoo. Lakini hapa ndani utatengenezwa upya. Atakuunda. He will first destroy you. Because you've been built outside there by the devil. Tamaa, uzinzi, usherati, kuua watu, maombi ya kinyume, masengenyo, umekuja nayo kwa Mungu. Pere, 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 pere. Ni lazima Amen. He will destroy you. Then mold you. Inaitwa kufi vizuri na unaumia. Ulikuwa umekauka, sasa Mungu ana apply water. Like a potter, kama mfinyanzi. Na unaumia na Mungu anafinya tu. Akipata mchanga anatoa, vijiti anatoa, mawe mawe anatoa. Na unasikia uchungu na yeye asikii uchungu, anasikia vizuri. Mimi nasikia haya maisha yamenishinda mimi. Amen. Tangia nijiunge na mwito, maisha yangu yanaenda yasivyo. Mpaka watu sasa wanakuambia umepotea barabara. Tangia ujiunge na hiyo kanisa unaishiwa. Amen. Nao watu wanaosema wametumwa na Mungu ni sehemu ya kukufinya tu. The more ulikuwa chafu, the more anachukua time. Atoe masengenyo. Unasengenya mtu, Mungu anamtuma huyo mtu akupeleke kotini. Utuangane na yeye kotini, ukimaliza hutawahi sengenya mtu. Ikiwa ni estate mahali unaishi, anasababisha mtu mwingine mlevi anakutwanga na umeokoka sababu ulimsema kweli, na unatuma message, pastor, simama na mimi, vita vimeinuka. Na vile pastor anazidi kusimama na wewe, ndio hata kwa hiyo estate watu wanaungana, hatukutaki. Mpaka unaomba mwenyewe, Mungu naomba badilisha ulimi wangu kama ndio mbaya, badilishie ulimi, nimenena mabaya. Na unaomba kwa nyumba peke yako, wewe ndio unajua hiyo maombi hauombi karibu na watu, watajua uliwasengenya. Mtu aseme amen.